Kwa wiki iliyoishia tarehe 4 Disemba, kulikuwa na ongezeko kubwa la uwekezaji katika soko kwa maana ya upande wa hisa, lakini vile vile kwenye upande wa dhamana au hatifungani za serikali pamoja na za kampuni binafsi. Kwa hivyo kwenye upande huo wa hisa kulikuwa na ongezeko la kutoka uwekezaji wa milioni 760 kwa wiki iliyoishia tarehe 27 mpaka kufikia shilingi bilioni 1.4 kwa wiki ambayo imeishia tarehe 4 mwezi Disemba. Kwa hiyo ikiwa ni karibu ongezeko la mara mbili ya kile ambacho kilifanyika kwa wiki iliyopita. Lakini vile vile kwenye hatifungani za serikali kulikuwa na ongezeko la karibu mara mbili na nusu ukilinganisha na wiki iliyopita. Kwa hiyo kutoka shilingi bilioni 16 hadi shilingi bilioni 44.5. Kwa hiyo hilo ni ongezeko la karibu mara mbili na nusu ukilinganisha na wiki iliyopita. Na kwenye upande wa hisa ambazo kampuni ambazo zilichangia zaidi katika uwekezaji katika wiki iliyoishia tarehe 4 ilikuwa ni kampuni ya Tanzania Breweries ambayo ilichangia karibu asilimia 86 ya uwekezaji wote katika soko, ikifuatiwa na kampuni ya CRDB na baadaye kampuni ya Twiga Cement na kampuni ya Jatu ambayo ni kampuni mpya ambayo imeorodheshwa kama wiki mbili zilizopita, na kampuni zingine ambazo vile vile hisa zake zilinunuliwa na kuuzwa katika wiki hiyo iliyoishia tarehe 4 ilikuwa ni pamoja na DSE, Nico, NMB, TOL, TCC pamoja na Vodacom. Kwa hiyo zote hizo ni kampuni ambazo katika wiki iliyoisha hisa zake zilinunuliwa na kuuzwa katika mnada hapa sokoni. Kwenye upande wa ukubwa wa soko, kwa maana ya ukubwa jumla wa soko, kulikuwa na punguzo la karibu bilioni 144, na hii ilitokana na upungukaji wa bei katika baadhi ya kampuni, especially zile ambazo zimekuwa cross-listed hapa katika soko la hisa kutokea katika soko la hisa la Nairobi. Kwa hiyo kampuni zote ambazo zimeorodheshwa soko la hisa la Nairobi, lakini pia zimeorodheshwa katika soko letu hapa, zote zilikuwa na upungufu wa bei. Kwa hiyo kampuni ya EABL, Jubilee Insurance, Nation Media Group, KCB, zote zilikuwa na ushukaji wa bei katika wiki husika. Kwa hiyo hiyo kwa kiasi kikubwa ndio ilipelekea kupungua kwa ukubwa jumla wa soko. Kwa kampuni za ndani, kampuni pekee ambayo hisa bei zake zilishuka katika wiki iliyoisha ilikuwa ni kampuni ya Twiga, lakini kuna kampuni ambazo hisa zake bei zilipanda. Kampuni ya DSE pamoja na Jatu, na Jatu iliongezeka kwa kiasi kikubwa sana, karibu asilimia 35, kutoka shilingi 520 kwa hisa moja kufikia shilingi 710 kwa hisa moja katika wiki iliyoisha. Kwa hiyo ni ongezeko la karibu asilimia 35 kwa hiyo kampuni ya Jatu, na ilikuwa na activity nyingi zaidi. Kingine kikubwa kuelezea ni kwamba wawekezaji wanaendelea zaidi kutumia hisa kiganjani katika kuwekeza katika soko la hisa. Kwa hiyo sasa hivi tuna oda nyingi ambazo zinatokana na wawekezaji wapya ambao wanatokana na kutumia mtandao wa hisa kiganjani kuweza kununua na kuuza hisa zao katika soko la hisa, ambao ni maendeleo mazuri sana kwa sasa hivi ambayo tunayaona. Na vile vile wawekezaji wa mara ya kwanza, wale ambao wanajiandikisha kwa mara ya kwanza katika na kufungua akaunti za uwekezaji katika soko, tunaona kwamba wengi wakianza kutumia huu mtandao wa hisa kiganjani ambao tumeuanzisha kama wiki tatu zilizopita ili kuweza kuwekeza katika soko la hisa. Kama nilivyosema, kumekuwa na motisha wa watu kuwekeza katika kampuni ya Jatu pamoja na kampuni zingine, lakini hii kwa kuwa ni kampuni mpya imekuwa na traction zaidi na visibility yake imekuwa ni kubwa zaidi, na kwa hivyo wawekezaji wanaonekana wengi wanataka kununua hisa, na kwa kuwa hazikuuzwa katika ule mnada wa awali, kwa sababu kabla ya kampuni kuorodheshwa huwa inafanyika IPO, lakini wao hawakufanya IPO kabla ya kuja sokoni. Kwa hivyo kwa wale ambao hawakuwa na fursa ya kuwekeza katika kampuni ya Jatu kabla ya hapo, wanakuja kutaka kuzinunua katika mnada wa upili hapa katika soko. Na kwa kuwa Jatu kwa aina ya shughuli wanazofanya inahusisha kilimo, lakini vile vile agro processing pamoja na masoko ya hizo bidhaa ambazo wanalima pamoja na kuzifanyia mchakato au kuzichakata kabla ya kuuzwa kwa wawekezaji wao. Hiyo modo ya biashara yao inaonekana inawavutia watu wengi, na kwa kuwa watu wanategemea kwamba kilimo ambacho ni moja kati ya maeneo yanapewa shinikizo sana katika kuchangia uchumi, lakini kuchangia maisha ya mtu mmoja mmoja, basi kampuni ambayo iko katika sekta hiyo inaonekana kama watu wanapenda kuwekeza. Kwa hivyo Jatu ikiwa ni moja kati ya hizo kampuni ambazo ziko katika hiyo sekta ya kilimo ambayo inajiunganisha na sekta ya viwanda na masoko, inaonekana kama inapata mvuto kwa wawekezaji wengi. Na kwa hivyo katika kipindi kwa mfano hicho cha wiki moja, bei yake imetoka shilingi 520. Kwanza ilianza kwa shilingi 420 wakati tunaiorodhesha mara ya kwanza, lakini wakati tunafunga wiki iliyopita ile ikawa imepanda kwa shilingi 100 hadi kufikia 520. Lakini sasa hivi imeongezeka tena kwa karibu shilingi 190 hadi kufikia shilingi 710 kwa wiki iliyopita. Na tunaendelea kuona kwamba wawekezaji wengi zaidi wanatoa oda za kutaka kununua hisa za kampuni ya Jatu. Kwa hiyo mategemeo ni kwamba siku zinavyozidi kwenda inaweza ikaendelea kufanya vizuri. Lakini kama ambavyo nimesema awali, vile vile ina reflect kile ambacho watu wanategemea katika uchumi na sekta ambazo zitachangia katika uchumi. Na kupanda na kushuka kwa ukubwa wa soko kwa ujumla inategemeana na bei za hisa na ukubwa wa kampuni. Kwa mfano kama nilivyosema, katika wiki hiyo ilishia tarehe 4, kampuni ya DSE pamoja na kampuni ya Jatu bei zake zilipanda, lakini kampuni ya Twiga ni kubwa sana ukilinganisha na hizi. Kwa hiyo yenyewe ikishuka bei inaathiri ushukaji wa, kunakuwa hakuna ile net, inakuwa sio ongezeko, inakuwa ni punguzo. Kwa hiyo na hivi karibuni kumekuwa na changamoto kama ambavyo mnajua kwenye hilo eneo la sementi. Kwa hiyo kampuni ambayo iko huko watu wanakuwa wengine wanaona kwamba labda kuna information haziko vizuri sana. Kwa hiyo kuna wengine ambao ni waoga wanaweza kutaka kuuza, na kunapokuwa na watu wanataka kuuza zaidi, bei inashuka. Kwa hiyo hicho ambacho ndio ambacho kimeiathiri kampuni ya Twiga, na kwa kuwa imeathirika katika hivyo kushuka bei, basi imepelekea kutokana na ukubwa wake relative to ukubwa jumla wa soko, inapelekea kushuka kwa soko kwa ujumla, hata kama hizi kampuni zingine ambazo ni ndogo kuliko Twiga zenyewe zikionyesha kwamba kulikuwa na ongezeko la bei katika kampuni hizo. Robo ya mwisho ya mwaka, lakini vile vile robo ya kwanza ya mwaka unaofuatia, kwa kawaida katika soko huwa shughuli zinapungua, kwa sababu wanaowekeza ni hawa hawa watu ambao pia wana matumizi, wana mahitaji mengine ya kijamii. Kwa hiyo kama tunavyojua Disemba huwa kuna hizi shughuli za sikukuu na likizo na hivi, lakini vile vile Januari watu wanakuwa na commitment za mambo ya shule na kulipa labda mapango ya nyumba pamoja na matumizi mengine. Kwa hiyo uwekezaji unapungua katika kipindi hicho. Lakini kuna miaka mingine ambapo hata kama ni mwezi Disemba au mwezi Januari bado shughuli huwa zinaendelea, hasa kwa wawekezaji wale ambao ni wakubwa, ukiacha hao wawekezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo matarajio ni kwamba kutakuwa na kwa jinsi tunavyoona mwaka huu ambao umekuwa tofauti na miaka mingine, matarajio yetu ni kwamba bado kutakuwa na shughuli za uwekezaji katika soko la hisa kwa hii Disemba, lakini vile vile katika kipindi cha Januari.